Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa kwanza kabisa, yani season 1. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbugo ambaye huyu utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii season yote ya kwanza inapatikana katika application inaitwa SMX App, na usiache pia kusubscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo George alikuwa amepigiwa simu na RCO Kachinga kumtahadharisha juu ya umakini katika mipango yao. Kumbuka kwamba tumeshamuona kwamba RCO Kachinga kwamba ni ndume la kuili kote kote yupo katika serikali la jeshi la polisi na yupo katika upande wa wahalifu vile vile. Karibu sana katika sehemu hii ya 12, sehemu nzuri kabisa ambayo utapata majibu ya maswali yote unayojiuliza kwamba ni kitu gani kiliendelea. Inspector Elvis mara baada ya kuzungumza kwa mara ya pili na Inspector Doris akarudi ndani ya nyumba ile na kuanza kukagua kuona kama kuna madhara yote yalisababishwa na wale wahalifu, lakini hakuona chochote. Akaegesha mlango na kisha kuondoka zake. Hakutaka kuacha ujumbe wote akihofia kunaswa na wahalifu ambao hawa wangetumia mwanya huo kutafuta habari za shahidi huyu muhimu ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu mstaafu. Ikabidi arudi pale dukani ambapo alikuwa ameulizia mara ya kwanza. Samahani bwana, nimemkosa mama Hinju, vipi naweza kupata nambari zake za simu? Aliulizia pale Inspector Elvis. Sina nambari zake yule mama, lakini ninaweza kuzipata maana huwa anakuja hapa mara nyingi tu kununua mahitaji. Alizungumza pale muuza duka, na hapo inspector akaacha nambari zake za simu ili kusudi akizipata nambari hizo za mwalimu Hinju basi amtumie. Lakini bado sijakufahamu wewe ni nani na unamhitaji mwalimu Hinju kwa ajili gani? Aliuliza pale muuza duka kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Hapo inspekta akatazama nyuma, akatazama kushoto pamoja na kulia na kisha akamtazama muuza duka. Mimi ni mwanafunzi wake wa zamani, kuna vitabu nilikuwa navihitaji kutoka kwake, sasa ndo hivyo nambari yake sina. Alizungumza vile Elvis. Na hapo usoni umefanya kitu gani? Mbona pana nondo tena nondo mpya kabisa hiyo? Aliuliza vile yule muuza duka. Hapa nilijigonga tu na mlango leo asubuhi kaka. Alizungumza vile Elvis, na yule jamaa akaonekana kuulizika kidogo na maelezo hayo. Unajua bwana, siku hizi watu hawaaminiki kabisa. Umesikia tukio mjini huko, yule jamaa mmiliki wa gym club yule ameingia na demu ndani, kumbe demu ni muuaji. Alifafanua vile yule muuza duka, na Inspector Elvis akaaga na kuondoka zake akiwa ameacha tayari mawasiliano kwa muuza duka yule ili akiipata namba ya mwalimu Hinju basi amtumie mara moja. Alifanya vile inspector. Aliamini kwamba mwalimu huyo mstaafu atakuwa amesafiri tu kama alivyokuwa amedokezwa mwanzo. Inspector ambaye hakuelekea kule kwenye kituo cha daladala alikokuwa ameshukia mwanzo, alitembea taratibu kuelekea kwenye bodaboda za pale Amsha Popo. Mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipoitoa mfukoni na kisha kuitazama mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Doris. Niambie Inspector, alizungumza vile Inspector Elvis mara baada ya kuipokea simu ile. Nafanya mpaka sasa hivi sijui hata nafanyaje. Maana RCO Kachinga ameniambia kwamba nitafutie askari 10 wa kuondoka nao. Nimemwambia kwamba askari 5 tu wanatosha, lakini amekataa. Amesema nitafutie askari 10. Sasa 10 nitawatoa wapi mimi sasa hivi na wote wameshatawanyika? Alisikika vile Doris akiwa anazungumza kwa kulalamika na kukata tamaa kabisa. Nenda kamweleze kwamba askari hawahitajiki tena. Alizungumza pale Inspector Elvis na kisha akakata simu na kusimama kidogo. Hivi huyo mzee ana wazimu nini huyu? Mbona amekuwa hivi huyo mzee? Alijiuliza pale Inspector Elvis bila kupata majibu. Aliondoka zake na kusogelea kwenye bodaboda. Alichukua bodaboda moja na kuondoka zake, badala ya kuelekea mjini yeye akaelekea upande wa Matogoro. Akiwa tu bado ofisini kwake na ameshapata jibu la uhakika kwamba tayari vijana waliotumwa na George wameshaondoka katika eneo la tukio, na bado Inspector Doris hakuwa amerudi kutoka alipoenda kukusanya askari kwa ajili ya kwenda kumsaidia Inspector Elvis. RCO Kachinga alitulia tu kwenye kiti chake. Alikuwa anatafakari tu hili na lile, hasa juu ya muuaji aliyokuwa na wawinda ambaye tayari alikuwa ameshawaua wenzao watatu, huku wao wenyewe pia walikuwa wamemuua mmoja ambaye ni John Masamaki, na huku alikuwa anapanga mauaji mengine zaidi katika kutafuta silaha ambazo hizi zingewasaidia katika ulinzi wa wao wenyewe. Nani anaweza kujua Neema alipona vipi ile siku usiku?
Alikuwa anawaza vile Kachinga huku akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa PC Msami ambayo haikuita muda mrefu. Simu ile ilipokelewa. Msami, vipi, umeishia wapi kwenye maandalizi ya kwenda kusaidia kwenye tukio la msamala? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya chini. Nafanya mpaka sasa hivi mimi niko nyumbani tu najiandaa kuingia dori ya usiku. Kwa hivyo mara baada ya tukio nitapigiwa simu na kupewa taarifa ya tukio, alifafanua vile Msami. Okay, sawa basi, hakikisha mida ya tukio hamchezi mbali na eneo la tukio, alisisitiza vile Kachinga, na wakati ule ule akasika mlango wa ofisi ile ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anakata simu na kuiweka mezani simu ile na kujifanya kwamba alikuwa busy tu na faili. Mlango ulifunguliwa, aliingia sekretari wake, yani Mama Roda ama Sergeant Kopro Amina. Afande Inspector Doris anahitaji kukuona, alizungumza vile Amina. Mwambie tu aingie, alizungumza vile Kachinga bila kuinua uso wake pale kwenye faili. Amina alitoka na sekunde chache baadaye akaingia Inspector Doris. Alimkuta RC akiwa ameinamisha tu kichwa chake akiwa anatazama faili mezani. Samahani afande, nimewasiliana na Inspector Elvis. Anasema kwamba wahalifu hawajaleta madhara yoyote ule kwa binadamu. Zaidi tu wamevunja mlango na amesema kwamba haina haja ya askari wa msaada. Yeye ameshaondoka tayari katika eneo la tukio. Alizungumza pale Doris kwa sauti ya tahadhari kweli kweli, maana leo hakuwa amemwelewa kabisa bosi wake huyu alivyokuwa. Pia amesema kwamba anaenda wapi kwa sasa? Aliuliza pale RC Kachinga bila kumtazama Inspector Doris usoni. Hajaniambia hata anaelekea wapi, alijibu vile Inspector Doris. Mpige simu muulize anaelekea wapi, alizungumza vile Kachinga. Ndio afande, alizungumza vile Doris na kugeuka tayari kwa kutoka nje. Unaenda wapi Inspector? Si nimesema kwamba mpigie simu Elvis muulize uko wapi, alizungumza vile Kachinga kwa sauti ya ukali kweli kweli. Sikuelewa afande, alizungumza vile Doris kwa sauti ya uoga huku akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa Inspector Elvis. Nyumbani kwa Inspector Elvis, Tensia pamoja na Margaret walikuwa wanaendelea tu kuzungumza kwa pamoja huku akicheka na kufurahia. Ukweli wawili hawa walikuwa wamezoeana sana. Lakini mwezi wa mume wangu leo sijamuelewa kabisa alivyokuwa anaondoka ondoka. Yaani ameondoka akiwa ni mnyonge kweli kweli, alizungumza vile Margaret wakati wa maongezi hayo na Tensia. Tensia alicheka kidogo mara baada ya kusikia maongezi hayo. Inaonyesha kwamba anakupenda sana mumeo. Yaani anashindwa hata kukuacha peke yako kwa masaa machache tu, alizungumza vile Tensia. Ni kweli kabisa kwamba mume wangu ananipenda sana. Lakini ya leo imenishangaza kweli kweli, yani nimemuona kabisa na sita kabisa kwenda kazini, alizungumza vile Margaret, naye akiwa anazungumza kwa sauti ya kinyonge vile vile. Au atakuwa amechoka nini? Ulisema kwamba mmefanya mapenzi mchana leo? Nasikiaga tu kwamba mwanaume akitoka kufanya mapenzi huwa anachoka sana, aliuliza vile Tensia na kufanya Margaret angue kicheko. Ina maana kwamba wewe hujui, unasema kwamba unasikiaga tu? Ama Elvis yeye huwa hachoki? Aliuliza vile Margaret akiwa anamalizia na kicheko. Mimi bado sijawahi kabisa kufanya, alijibu vile Tensia kwa sauti ya upole, lakini huku akiwa na tabasamu, na tena lilikuwa ni tabasamu la aibu la kumshangaza hata Margaret. Huwa unasema kweli Tensia? Aliuliza vile Margaret kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na Tensia akaitikia kwa kichwa kwamba ni kweli hajawahi kabisa kufanya. Kweli Margaret alishangaa sana kusikia vile na kuamini kabisa msichana mrembo kama Tensia kwa umri kama ule aliokuwa nao eti hajawahi kabisa kuruhusu dudu katika kitumbua chake. Hongera sana mwaya. Ndio maana Elvis yuko tayari kuhakikisha unaona tena kusudi uwe mke wake, alizungumza pale Margaret akiwa anaamini kwamba hata Elvis anafahamu kwamba Tensia hajawahi kufanya mapenzi. Lakini hata yeye hajui kama mimi sijawahi kufanya mapenzi, alizungumza pale Tensia huku akiwa anachekacheka mwenyewe. Basi hongera zako mwaya, alizungumza pale Margaret, na tayari wawili hawa walikuwa wameshasahau kabisa kuhusu Kimweri na kuendelea tu na maongezi mengine. Lakini nasikia huwa inauma sana siku ya kwanza kufanya, alizungumza vile Tensia katika maongezi hayo. Inauma ndio, lakini sio muda mrefu, na wala usiogope kabisa, ukizoea inakuwa tamu kweli kweli, alizungumza vile Margaret na kuendelea kumweleza mambo mengi ambayo yanahusu mapenzi. Bodaboda ilimwacha Elvis kwenye viwanja vya kanisa Katoliki la Matogoro, mita chache kutoka nyumbani kwa marehemu Muhando, nyumba ambayo hii ilikuwa imepakana na eneo la marehemu Mzee Komba Mafagio, ambapo sasa palionekana kama ni kichaka pamoja na magofu tu na kuzidi kufanana na kijimsitu kilichopakana na makaburi ya kanisa Katoliki. Elvis mara baada ya kulipia bodaboda alianza kutembea kurudi kule ambako alikuwa ametoka, yani kule kwenye nyumba ya marehemu Muhando, na ndipo aliposikia simu yake ilikuwa inaita.
Na hapo alitoa na kisha kuitazama mpigaji alikuwa ni nani, na simu ile aliona kwamba alikuwa anapigiwa na Inspector Doris. Anataka kitu gani tena huyu? Alijiuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anaikata sauti na kisha akairudisha tena mfukoni. Muda ule ule ikapigwa tena, akafanya vile vile kama mwanzo, lakini safari hii hakuiweka mfukoni, badala yake alituma ujumbe kwa mpigaji. Nipo kwenye uchunguzi na kupigia. Ndivyo alivyotuma ujumbe ule na kisha alizima kabisa simu na kuiweka mfukoni, na kisha aliendelea tu kutembea kuelekea kwenye nyumba ile ya marehemu na kuivuka kabisa. Alizunguka upande wa nyumba na kupita katikati ya nyumba hiyo na eneo la mzee Mafagio, akaenda kusimama nyuma kabisa ya maeneo hayo. Akaanza kuvuta picha ya miaka 20 iliyopita, tena usiku, kumweka msichana mmoja miaka kati ya 18 mpaka 19 hivi. Alikuwa anatembea kwenye eneo hilo ambalo kwa makadirio hapakuwa na nyumba kabisa zaidi ya mashamba au pori na vichaka vikubwa tu. Inspekta akaona kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa msichana huyu aliyokuwa na miaka 10 na kitu, tena mwenye hofu ya kifo kuelekea upande ule. Kwa hivyo aligeuka kule ambako alikuwa ametokea, yani upande wa barabara. Alipata picha ya watu au mtu aliyekuwa anavamia nyumba yake na Neema ya zamani. Alitazama upande wa nyumba ya mzee Komba Mafagio na kulitazama vizuri lile gofu, na ilikuwa naijenga tena kwenye taswira nyumba ya mzee huyu na kuliweka eneo la wazi kabisa ambalo hili lilikuwa na dalili ya kuisha kwa msiba siku moja ama mbili zilizopita. Alivuta picha njia inayokatiza pembezoni mwa makaburi iliyopakana na eneo la mzee Komba. Inspector Elvis akajikuta akiwa anaanza kutembea kwa tahadhari kuelekea upande wa kusini mwa eneo hilo. Alikatiza kwenye kichaka cha eneo la Komba Mafagio na huku alikuwa anatazama gofu la nyumba ya mzee huyu, baba wa marehemu Hamisi. Akaipata picha ya eneo la wazi ambalo hili pengine tunaweza kusema kwamba ni sehemu ya kuchezea watoto hivi na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Akarudisha tena picha ya usiku wenye giza totoro na kupeleka macho yake mbele ambako huko kulikuwa na kijimsitu cha nyasi ndefu hivi. Kwa hivyo yeye akatengeneza taswira yake njia fulani hafifu ambacho hichi alienda nacho mita kama 50 na kutokea kwenye njia halisi ambayo kwa sasa ilikuwa imeshatakata na kwa nzuri. Akatazama upande wake wa kushoto ambako nje ilikuwa inaelekea bondeni. Alitazama mazingira ya sasa ambayo ni yale yale yaliyokuwa na nyumba mpya. Akaipata taswira ya miaka 20 iliyopita na kuliweka giza la usiku wa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 za usiku hivi. Alipata picha ya giza nene bila mwanga wowote wa taa wala kibatari. Akaongeza na taswira ya milio ya mandege ya ajabu yanayoruka usiku na mitikisiko ya nyasi za vichaka, pengine iliyosababishwa na mijusi, kenge au hata panya. Ni kama kamwona binti mdogo wakati ya miaka 18 ama 19 akiwa anakimbia kwa uoga. Alipandisha upande wa kulia kwake naye akatazama upande ule, naye akawa anamfuata nyuma yake katika mazingira tofauti kabisa. Wakati yeye Inspector Elvis akiwa jioni hii ya saa 10, msichana yule alikuwa ndani ya giza nene la kutisha. Mita kama 50 ama 60 mbele alikutana na barabara kubwa ambayo hii aliona kwamba ilikuwa inaelekea makaburini katika eneo la kanisa Katoliki. Hapo Elvis akamwona msichana akiwa anasimama na kutazama upande wa kulia wa barabara ambako ndiko upande ambao alikuwa ametokea, yani nyumbani kwa kina Neema. Hakika asingeweza kabisa kurudi upande ule, maana lazima angeogopa kukutana na kile ambacho alikuwa amekimbia nyumbani. Kwa vile bidi achague kuelekea kati ya sehemu hizo mbili, yani kanisani ambako alikuwa anakutazama mita kama 50 mbele yake, ama upande wa kushoto kwenye makazi ya watu ambako ililazimu wafuate barabara kwa mwendo wa mita kama 200 hivi. Inspekta akatulia kidogo na kuvuta picha msichana yule akiwa anakimbia kwenye nyumba za wananchi wa kitongoji cha Matogoro Mission, kwamba alienda kugonga mlango na pengine ilikuwa ni usiku sana wa saa 4 au saa 5 hivi, lakini saa 6 mpaka saa 8 asingeitikiwa hodi yake. Tufanye kama ilikuwa ni saa 4 mpaka saa 5 hivi, ambapo kama angeitikiwa lazima mtu huyo kwa usiku ule angemuuliza wewe ni nani? Pengine angejitambulisha kwamba mimi ni Neema, na tena kwa sauti iliyojaa hofu. Hapo lazima kungekuwa na mashaka kwa mtu ambaye angesikiliza sauti pamoja na jina hilo, kwa sababu lilikuwa limeshafahamika kwamba msichana huyu alikuwa amemuua Hamisi. Sasa usiku ule alikuwa anahitaji kitu gani? Haya basi, alimfungulia na kisha kueleza matatizo yaliyotokea. Je, siri ingeweza kudumu mpaka leo zaidi ya miaka 20? Hapana. Siku ya pili tu siri hiyo ingekuwa wazi. Alijipatia majibu vile Elvis ambaye alimrudisha ule binti mpaka pale ambapo alikuwa amesimama yeye na kumkimbiza upande wa mbele yule msichana akiwa anavuka barabara. Alielekea kanisani, pengine alikuwa anaifahamu vizuri ramani ya pale kanisani kutokana na kuishi karibu ya hapo kwa muda mrefu. Kwa hivyo alienda kugonga mlango ambao aliamini kwamba angemkuta mtu ambaye angemsaidia. Lakini kabla inspekta hajaendelea kutengeneza miondoko ya msichana yule, swali likaja kichwani mwake. Kama kweli kulikuwa na wauaji, basi ina maana kwamba walikuwa wanailinda hii barabara. Sasa je, Neema aliwezaje kukatiza barabara hii? Alijiuliza pale Elvis akiwa na maana kwamba lazima Neema angeogopa kukatiza ile barabara.
Hasa mara baada ya kuwaona wauaji wakiwa wamesimama barabarani. Hapo ndipo Inspekta Elvis alipokwama na kusimama akiwaza kwa sekunde kadhaa mpaka aliposikia kengele ya kanisani inagongwa. Ilikuwa ni mida ya sala za jioni, wenyewe wanaita Malkia wa Bwana. Akatazama saa yake mkononi, aliona kwamba ilikuwa ni saa 10 jioni. Akatazama kule kanisani na kuona kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanaingia kule kanisani. Miongoni mwa watu wale walikuwemo watawa wa kike na wa kiume, vijana kwa wazee. Kila jinsia ilikuwa inatokea upande wao tu. Watawa wa kike yani masista walikuwa wanatokea upande wa kulia mwa kanisa. Kwenye nyumba moja kubwa iliyokuwa imejitenga hivi, Inspector Elvis akajikuta akiwa anatabasamu na kuitazama ile nyumba ya watawa wa kike. Akajenga picha kichwani mwake kwamba alikuwa anamuona Neema akiwa amesimama pale ambapo alikuwa amesimama yeye, anatazama barabarani, pengine ndipo alipoona wabaya wake na watu wote walioshiriki mauaji ya mjomba shangazi pamoja na dada yake wa kazi. Watu wao wakiwa na vijana wadogo wake na Sefu Justin pamoja na Rasio kwa kipindi hicho, yani Muhando, na dokta ambaye alisaidia tukio hilo, yani Dokta Masamaki, wakiwa wameinama pale barabarani wanapanga na kujadiliana, huku akiwa anaamini kwamba alikuwa ameshamaliza kazi yote ya kuwaua wote na kuondoka zao. Hapo inspekta akamwona yule msichana Neema akiwa anavuka barabara. Alikuwa anakimbilia kwenye ile jengo la upande wa kulia mwa kanisa ambamo humo ndio alikuwa anatoka wale watawa wa kike. Hapo Inspekta Elvis alitabasamu tu na kutazama mlango wa kanisa, na kisha aligusa ile sehemu ambayo ilikuwa imevimba usoni mwake. Saa 10 hii za jioni, kilomita 10 kaskazini mwa mji wa Songea, nje ya kituo kidogo cha polisi cha Mshangano, kwenye mlango wa gara dogo la silaha, alionekana askari mmoja baada ya mwingine akiingia na kutoka akiwa ameshikilia silaha ya kivita aina ya SMG. Alikuwa na mkebe mmoja pia wa risasi uliojaa risasi 30 na kusogea pembeni. Alikuwa anatazamisha upande ambao haukuwa na mtu mwingine. Alianza kukagua silaha na kisha kuikoki. Alifyatua pasipo kuweka mkebe wa risasi. Mmoja wa askari wale alikuwepo kijana Kimweri ambaye huyu sasa alionekana alikuwa amechangamka kidogo tofauti na wakati ule alipokuwa anatoka kule nyumbani kwa mke wake Margaret. Nusu saa baadaye askari wale 12 walionekana wakiwa wamesimama nje ya jengo hilo kubwa kiasi la kituo cha polisi Mshangano. Walikuwa wamejipanga mistari miwili, yani katika safu ya wawili wawili, sita mbele na sita nyuma. Tayari kila mmoja alikuwa ameshamaliza kuhakikisha silaha yake kwamba ilikuwa sawa sawa. Miguu sawa, ilitoka amri kutoka kwa askari mmoja aliyekuwa na cheo cha nyota 3 na kifuani alikuwa na nembo ya taifa hivi, na kifuani alikuwa na kinembo hivi cha taifa, yani kile ambacho bibi na bwana wameshikilia pembe za ndovu, ambacho hiki kilikuwa kinaning'inia pia begani mwake aliyekuwa amesimama pembeni yao. Askari wote pamoja wakiwa wameshikilia silaha zao wakakaa miguu sawa. Habari za sasa hivi, alizungumza vile yule askari ambaye wenzake walikuwa wanamuita Sergeant Taji kutokana na cheo chake. Nzuri afande, waliitikia vile kwa pamoja wale askari. Mguu pande, akaamrisha tena yule afande wao, nao wakakaa mguu pande kama kawaida. Kuna mtu yoyote hajakagua silaha yake? Aliuliza vile yule afande aliyesimama mbele yao. Tumekagua zote afande, walijibu vile kwa pamoja. Je, kuna mtu mwenye tatizo na silaha yake? Aliuliza tena yule afande, na hapo akatulia akiwa anamtazama moja moja, na kuna aliyekuwa amenyoosha mkono kwamba alikuwa hajakagua vizuri. Kimya manake ndio. Kwa hivyo hakuna mwenye tatizo na silaha yake. Kwa hivyo nawasisitiza muwe makini katika vituo vyenu vya ulinzi, na ukizingatia kwamba nyinyi mida yenu ni ya usiku, mida ambayo ni hatari zaidi. Kama mlivyoona jinsi mambo yalivyo sasa huko Kibiti na sehemu nyingine za nchi yetu, na pia mkumbuke kwamba mnapewa dhamana ya kuwalinda wananchi na mali zao vile vile. Kwa hivyo kuweni makini sana kwa usiku huu ambao umepewa jukumu la ulinzi. Alizungumza vile yule afande Sergeant Taji kwa msisitizo mkubwa sana, na mwisho kabisa aliwatawanyisha wasubiri kuja kuchukuliwa na gari kusudi wapelekwe kwenye vituo vyao vya ulinzi. Inspekta Elvis alishiriki sala ya Malaika wa Bwana pamoja na watu wachache waliokuwepo mle ndani ya kanisa. Wengi walikuwa ni watawa tu, na sala ilipoisha, waumini wale walitoka kanisani na kuanza kupiana mikono ikiwa ni salamu ya kawaida. Karibu sana, naona leo umejumuika nasi katika sala ya Malaika wa Bwana, alizungumza vile mmoja kati ya masista alipokuwa anasalimiana na Elvis. Nashukuru sana sister, aliitikia vile Elvis kwa sauti tulivu ya unyenyekevu kweli kweli, na kwa alikuwa anatembea taratibu sambamba na yule sister ambaye kwa muonekano wake alikuwa na umri wa kati ya miaka 41 mpaka 43 hivi. Alikuwa amemzidi Elvis kwa zaidi ya miaka 20. Lakini hongereni sana sister, naona hili kanisa linaonekana ni kongwe kweli kweli, lakini bado linaonekana kuwa ni zuri vile vile, alizungumza vile Elvis ikiwa na njia ya kutafuta namna ya kumwingia yule sister kusudi aanze kumtandika maswali.
Na tena ni kongwe kuliko unavyofikiria wewe. Hili ndio kanisa la kwanza hapa Songea mjini. Tumekuwa tunafanya ukarabati mara kwa mara, ndio maana unaliona bado ni zuri vile vile. Alizungumza pale ule sister huku akiwa anasimama kwenye eneo la wazi la kanisa, yani pale nje ya kanisa. Ulikuwa na upande ule ule wa kulia wa makanisa. Oho, kwa hivyo sister unamaanisha kwamba wewe upo hapa kwa muda mrefu sana? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ya kujenga urafiki hivi. Ya, mimi niko hapa toka mwaka 93 hivi. Nilitokea Hanga Monastery. Alizungumza vile yule sister, na hapo Elvis akaona kwamba huyu anaweza kumpa picha nzuri ya hisia zake alizokuwa amezijenga kichwani, kama kweli alikuja kugonga pale kuomba msaada usiku ule wa tukio miaka ya 95 ama la. Hapa umejifanya kitu gani kijana, ama umeanguka na pikipiki nini? Aliuliza vile yule sister huku akiwa anamtazama Elvis usoni pale ambapo palikuwa na nondo. Wakati ule masista wengine pia walikuwa wanaosogelea pale ambapo wao walikuwepo. Hapana, sio pikipiki sister, nimejigonga tu na mlango wa kabati. Alizungumza pale Elvis ambaye kama sio sura yake ya kuvutia pamoja na uvaaji wake wa kitanashati ambao walikuwa nao siku zote, basi kwa hali ile ya kuvimba usoni angechukuliwa vibaya sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu tunaanza kuhukumu kutokana na muonekano wa mtu. Aha, mimi nilidhani itakuwa ni bodaboda hiyo, maana siku hizi bodaboda wanaumiza sana watu hawa. Alizungumzia vile yule sister, huku wale wengine wawili wakiwa wanawasogelea na kuwasalimia pale walikokuwepo akina Elvis. Mara baada ya kusalimia na yule sister kaaga. Karibu tena kanisani kwetu kila ambapo anapopata nafasi. Alizungumza vile yule mtawa wa kike ambaye alionekana kuwa ndiye mwenye umri mkubwa kuliko wote wengine ambao kama walimzidi umri Elvis basi ilikuwa sio zaidi ya miaka 5 ama 6 hivi. Nashukuru sana sister, mimi naitwa Elvis Eric, ni mwalimu wa saikolojia kwa watu waliopotoka kimaadili. Niko Wizara ya Mambo ya Ndani. Alizungumza vile Elvis ambaye aliona kabisa kwamba leo asingeweza kuambulia chochote kwa sister huyo mkongwe ambaye alikuwa anaamini kwamba akikaa naye kwa muda mrefu zaidi basi ndo anaweza kuambulia chochote. Ni kweli bwana, tulizama tu kwenye maongezi hadi tukasahau hata kutambulishana. Mimi naitwa Sister Marieta na huyu anaitwa Sister Agata, huyu anaitwa Sister Magdalena ambaye tunapenda pia kumuita Doto. Maana kuna sister mmoja alikuwa anaitwa Magdalena vile vile, kwa sasa yuko shirika la watawa wazee huko Chipole. Alitambulisha vile Sister Marieta. Nashukuru sana sister, Mungu akipenda kesho nitashiriki sala kama hii ya leo mida kama hii. Hivyo ndivyo alivyoaga Elvis na kisha kuondoka zake. Kitendo cha kuzima kwa simu ya Elvis kilimchukiza sana Rasio Kachinga. Yaani hii ni dharau kubwa sana, kwa nini anazima simu wakati mimi nahitaji kuzungumza naye? Alifoka vile Rasio Alois Kachinga akiwa anamueleza Inspector Doris ambaye huyu alikuwa bado tu amesimama mbele yake. Afande, lakini yeye hakujua kama wewe ndio ulikuwa unahitaji kuzungumza naye. Alizungumza vile Inspector Doris kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu ndani yake. Hakuna cha lakini Inspector, mtu anafanya vipi kazi bila kutoa ripoti yoyote? Alizungumza vile RCO kwa sauti ya ukali kweli kweli, akiwa anaonyesha kwamba alikuwa ni kweli amechukia vibaya mno. Tafadhali tumpatie nafasi, pengine anaweza kuja na ripoti nzuri zaidi. Alizungumza vile Doris ambaye kiukweli alikuwa ameshangaa sana tabia ile ya afande wake huyu ambayo alikuwa anaionyesha siku ile. Alikuwa ni mtu wa hasira kweli kweli. Ukisema basi mtumie SMS. Akiwasha simu tu aikute hiyo message. Mwambie kwamba anahitaji saa 2 tuonane. Alizungumza vile Kachinga kwa msisitizo kweli kweli, kisha akamwambia Doris aondoke ofisini kwake, lakini alikuwa anamsisitiza kwamba asisahau kumtumia Elvis message ile. Doris alipotoka pale ofisini kwa Kachinga na kumwacha mwenyewe, kwanza Kachinga aliachia msonyo mrefu sana. Huyu Elvis anafuatilia kitu gani huyo? Asije akawa ananiharibia mpango wangu wa usiku huyo. Alikuwa anawazia vile Kachinga ambaye sasa alisimama na kuanza kutembea tembea ndani ya ofisi yake, mikono ilikuwa kiunoni tu, na alikuwa anatazama mara chini mara juu mara kushoto mara kulia. Yaani kusema kwamba kuna kitu alikuwa amepoteza humo ofisini na alikuwa anatafuta. Haiwezekani kabisa mtu mwingine afe. Isitoshe hata mpango mwingine tayari ameshaushtukia. Aliwaza vile Kachinga huku akiwa anaendelea tu kulandalanda mle ofisini kwake. Lazima kuna jambo linaendelea. Yaani kama sio ameshamjua muuaji ni nani alafu anaficha, basi atakuwa ameshanishtukia kwamba mimi pia nahusika na hili. Alizidi kuwaza vile Kachinga. Alafu hebu ona kilichotokea asubuhi kwa Justini. Inaonyesha kabisa kwamba muuaji anamfuatilia yeye kwa karibu sana. Aliendelea kuwaza vile RCO Kachinga mle ofisini kwake tu. Wakati anaendelea kuwaza hili na lile na kuzunguka zunguka mle ofisini kwake, mara Kachinga alitabasamu akionyesha kwamba kuna wazo alikuwa amelipata. Huyo dawa yake sasa ni kuwa naye karibu tu.
Halafu wakati huo huo niweke mtu amchunguze kujua kama kuna mtu anafuatilia Elvis. Maana lazima muuaji atakuwa anazunguka kila anakozunguka Elvis. Aliwaza vile Kachinga, na safari alikuwa na tabasamu na kutoa simu yake na kuipiga sehemu. Saa 12:15 Mage pamoja na Tensia walikuwa bado tu wako nyumbani kwa Inspector Elvis. Sasa walikuwa wamekaa nje ya nyumba hiyo kulipokuwa na ngazi za kuingilia ndani ya nyumba ile ya Inspector Elvis. Walikuwa wanatazama tu watu waliokuwa wanapita mbali na karibu ya nyumba ile, na walikuwa wanaendelea tu na maongezi yao juu ya mahusiano. Muda mwingi Mage alikuwa anamwelekeza na kumfundisha Tensia juu ya kuishi na kumfurahisha mwanaume. Unajua kuna wakati mwanaume anaweza kujisikia kufanya, lakini wewe hata hujisikii kufanya. Usije ukamkatalia hata siku moja. Lakini badala yake inabidi ujitahidi kushirikiana naye katika kuandaana, na wewe utajikuta unaanza kutamani pale pale. Alizungumza vile Mage huku Tensia akiwa anamsikiliza kwa makini sana. Sasa kama mwanamke anataka na mwanaume hajisikije? Aliuliza pale Tensia, huku bado alikuwa amekaza tu macho mbele yake kama kawaida, na alikuwa anacheka cheka tu kufurahia maongezi yale. Hilo ni tatizo kwa watu wengi sana, lakini dawa yake ni ndogo tu. Siku ukijiona kwamba wewe umetamani kufanya na pengine uweze kumweleza yeye, ama yeye haonyeshi kabisa dalili ya kutamani kufanya, basi wewe usisubiri hadi yeye atamani. Wewe anza tu kumtamanisha. Ujue kwamba mwanaume akitamanishwa lazima atatamani tu. Kama umeshawahi kusikia vichaa wa kike wanapata ujauzito, unadhani wanawezaje kupata ujauzito? Hapo lazima mwanaume alitamani na ndipo alipomaliza haja zake kwa huyo kichaa. Alizungumza vile Margaret na watu walicheka. Hapo namaanisha kwamba unaweza kumuonyesha dalili akiingia tu ndani, kuanzia nguo ambazo unavaa, jinsi unavyokaa naye, michezo ya kiuchokozi. Akianza kuonyesha kukubali michezo yake, basi jitahidi kumwandaa. Unafanya matendo ya kimahaba mpaka yeye mwenyewe anakulaza chini. Alizungumza vile Margaret akiwa anaeleza mambo mengi ambayo hapa sio mahali pake kuyaeleza. Na wakati wanaendelea tu kuzungumza huko kigiza cha usoni kilikuwa kinatanda. Mara Mage akamwona Elvis akiwa anaibuka karibu na nyumba ile. Ile tu anataka kumsalimia Elvis akamwonyesha ishara kukaa kimya, pengine alitaka kufanya surprise kwa Tensia. Kama ni hivyo basi dada Mage, hiyo ni kazi kweli kweli. Sijui kama nitaweza hasa hivyo kuna nilio. Alizungumza vile Tensia kisha alisita ghafla na kuzidi kukaza macho mbele. Damage, kuna mtu ameongezeka kwani? Aliuliza vile Tensia akiwa amekaza macho mbele tu. Hapo Inspector Elvis alimtazama Margaret na kumpatia ishara ya kukataa. Mbona hakuna mtu jamani, kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Margaret huku Elvis akiwa amesimama tu mbele yao anajizuia kucheka. Nasikia harufu ya inspekta wangu hapa aliyepigwa ngumi usoni. Alizungumza vile Tensia, na hapo Margaret alishindwa kujizuia kucheka. Tensia, hivyo nadhani ile swala la utani eh? Nimeumia kweli kweli mimi, alafu wewe unanicheka tu. Sijui ni kwa nini shemeji uliniuliza kwamba nina kidonda usoni mbele ya huyo mrembo kipofu. Alizungumza vile Elvis na kufanya Tensia acheke naye. Wewe cheka tu, na tena bora hata hujaniona. Yaani kama ungekuwa unaniona leo nisingekuwa na amani kabisa. Alizungumza vile Elvis na kupenya upande ambao alikuwa amekaa Tensia na kuingia ndani. Aliwaacha wawili wale wakiwa wanacheka kweli kweli. Hapo tena Margaret hakuendelea kukaa hata dakika 5. Aliaga na kisha kuondoka zake. Wacha nimpigie huyu mwanaume nijue kama alifika salama kazini au namna gani. Maana ule uondokaji wake hapa haukuwa wa kawaida kabisa. Alizungumza vile Margaret aliyekuwa anatembea taratibu kuelekea kwake, na huku alikuwa anabonya bonya simu yake na kuipiga kwa mpenzi wake Bwana Kimweri. Mtaa wa Mfaranyaki kwa Likopa, kwenye safu ya maduka ya mtaa huu walionekana watu wengi walikuwa wamekaa kwenye mabenchi kwa mafungu mafungu. Walikuwa wanacheza michezo mbalimbali ya mezani, yani kama vile drafti, bao la kete, keram na karata vile vile. Na huku walikuwa wamekaa kwa madaraja, kwa maana kwamba walikuwa wamekaa kutokana na uwezo na ufahamu wa mchezo waliokuwa wanaucheza. Kila mtu alikuwa amekaa na wenzi ambao wangeweza kutoana nao jasho. Palichangamka sana mahali pale, utani pamoja na kelele za majigambo yalitawala. Hakika ungeweza kusema kwamba watu watapigana muda mfupi ujao, lakini haikuwa vile. Iliishia kwenye tambo za kishabiki peke yake, na pia maongezi mengine yaliyotawala mahali pale ilikuwa ni kuhusu kifo cha kijana tajiri Justin Machiba, ambaye huyu ikiachilia mbali alikuwa na kijana ambaye alikuwa na makazi yake pale pale Mfaranyaki, lakini pia alikuwa anafahamika kutokana na mtindo wa maisha yake ya kujionyesha. Alikuwa anawatamanisha wengine kila alichokuwa anakifanya. Mahali pale pia alikuwepo kijana Defender ambaye huyu alikuwa ametulia tu kwa utulivu wa hali ya juu sana. Alikuwa anafuatilia mchezo wa draft ambao sio tu kuupenda, pia yeye alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mchezo huo, lakini sio kwamba alikuwa anahudhuria mara kwa mara mahali pale.
Yeye huwa anakuja tu kwa siku maalum, hasa zile za karibu na mwisho wa mwezi, siku ambazo huwa anakosa kabisa fedha za kufanya starehe, siku ambazo kwake huwa ni siku za mateso makubwa kweli kweli, kufikia hatua ya kuona kama vile alikosea kujiunga na jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa, na kwamba alikuwa anapewa pesa ndogo tu za ujira, lakini inapotokea akapata muhalifu ama raia mwema kumsingizia kosa lolote kisha kujipatia pesa kwa njia ya uongo, hapo huwa anaipenda sana kazi yake na kusahau kabisa kwamba kuna draft. Jina lake kijana huyu anaitwa Alfred Nzoka, ni askari polisi mwenye cheo cha constable. Defender lilikuwa ni kama jina lake la utani tu ambalo hili alipewa kutokana na uwezo wake wa kukimbia kwa haraka na mwendo mrefu. Hata ajira hii ya jeshi la polisi pia aliipata kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kukimbia. Akiwa ametulia tu kwenye benchi, macho yake kwenye drafti, akiwa anatazama wenzake waliokuwa wanasukuma kete. Japo wengi hawakujua kabisa kwamba kijana huyu alikuwa ni askari. Mawazo yake hayakuwepo kabisa kwenye draft ile. Alikuwa anawaza juu ya wapi atapata pesa kwa ajili ya matumizi yake binafsi, na kikubwa ambacho alikuwa anataka kutumia pesa ile ilikuwa ni unywaji wa pombe tu. Mara katika simu yake ilikuwa naita, na alipotazama jina la mpigaji alikuwa ni nani, alikuwa anaona ni afande wake Rasio Kachinga. Hapo Defender alitabasamu huku akiwa anainuka kutoka kwenye benchi na simu yake mkononi na kusogea pembeni. Halo afande, habari ya jioni, alisalimia vile bwana Nzoka ambaye kiukweli alishatarajia neema mara baada ya kuona simu ile ya bwana Kachinga, kwa sababu mara zote akipigwa simu na Kachinga huwa kunakuwa na dili la kazi lenye malipo mazuri sana. Nzoka, vipi, uko wapi leo? Namaanisha kwamba una kazi yoyote ya kijeshi leo jioni? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti tulivu. Sina kazi yoyote afande, mimi nipo tu maeneo ya nyumbani huku, alijibu vile Defender ambaye mara baada ya kuamka ndo ungeweza kujua kwamba alikuwa ni mrefu kiasi cha kuitwa mrefu, urefu uliomsaidia kuwa na uwezo wa kukimbia sana kwa muda mrefu. Sasa kuna kazi nilikuwa nahitaji unifanyie leo usiku hapa. Tukutane Amazon pale saa 2 usiku na onyo kwa bili yangu yote. Nitakuelekeza kitu gani cha kufanya kwa njia ya simu. Kumbuka kwamba hatuwezi kwenda pale pamoja, kwa hivyo kila mtu atakuwa kivyake tu, alisisitiza vile Kachinga akiwa anatoa maelezo kwa askari wake huyu ambaye mpaka Kachinga anamaliza kuelekeza vile tayari alikuwa ameshafika nyumbani kwake kwa jinsi alivyokuwa ametimua mbio. Eneo la redio ya taifa lilikuwa tulivu sana. Lilikuwa limezungukwa na vichaka vya wastani pamoja na miti mirefu. Giza lilikuwa limeanza kutanda. Hakukuonekana watu wakizunguka katika eneo hilo kama ilivyo kawaida katika nyakati za mchana. Zaidi walionekana askari wanne wakiwa wamekumbatia mitutu yao. Walikuwa wamekaa karibu na lango la kuingilia pale kwenye kituo hicho cha redio. Walikuwa wanapiga stori mbili tatu tu, na asilimia kubwa za stori hizo zilikuwa ni stori kuhusu wanawake na mapenzi tu. Mmoja kati ya wale askari wanne alikuwepo Kimweri, ambaye muda wote alikuwa anawasikiliza tu wenzake na kushiriki kucheka pale ambapo walikuwa wanacheka wenzake pia. Lakini wakubwa, hebu tuache nayo mambo ya mademu hayo. Vipi kuhusu haya mauaji yanayoendelea hivi, chanzo chake ni nini? Aliuliza vile mmoja wao. Unadhani kuna kingine zaidi ya biashara zao haramu pamoja na kudhulumiana brother? Yaani wote kampani zao ni zile zile za ajabu sana, alijibu vile mwingine. Mfano kama yule jamaa anaitwa George yule, unadhani nitashangaa nikisikia kwamba naye ameuawa? Yule jamaa anaongoza kwa wizi wa magari yule, anateka pesa za wakulima, yani hafai kabisa yule, alizungumza vile tena mwingine. Unajua mambo kama haya bwana, ukiendekeza ndio yanakukuta yaliyomkuta mzee Mwando. Mtu amesha staafu kazi yake vizuri, sijui hata aliingiaje kwenye michongo kama hii maskini, alizungumza vile yule askari wa mwanzo. Na tena wale jamaa unajua kwamba ni washirika wakubwa wa fandi ya RCO, alizungumza vile yule wa mwisho kuchangia mada, huko Kimweri akiwasikiliza tu na kushindwa kuchangia lolote lile. Lakini safari kama mpelelezi wamempatia Elvis, lazima wataumbuka tu, alizungumza vile yule askari wa mwanzo. Na wapi? Yaani vile ambavyo najua mimi lazima RCO Kachinga atamtuliza tu kwa pesa ndefu kama yeye anahusika. Unadhani hata ningepewa mimi kazi ya kuchunguza hizo kesi ningekata hizo pesa kusudi niachane na kesi? Alizungumza vile yule askari wa pili. Wakati maongezi yakiwa yanapamba moto, mara ikasikika simu ya Kimweri ilikuwa inaita. Aliitoa mfukoni na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa ni mke wake Margaret, ambaye aliinuka na kupokea simu ile huku akiwa anasogea pembeni, wenzio wakiwa wanamtania. Ndoa mpya hiyo. Masaa mawili tu kashamisi. Niambie bebe, ulifika salama? Aliuliza vile Margaret mara tu baada ya kusalimiana na Kimweri. Kitambo sana mpenzi, na nimeshaingia mzigoni tayari, alizungumza vile Kimweri kwa sauti iliyokuwa imechangamka kweli kweli. Mimi nikasema kwamba ngoja nikupigie kusudi nikuchangamshe kidogo.
Naona lile bao la mchana bado limekulegeza mwenyewe, alitania vile Margaret na watu walicheka. Na wakati ule ule simu ya Kimweli ilitoa alarm kuashiria kwamba ilikuwa inaisha chaji. Ah, unaona sasa nilisahau kabisa hata kuchaji simu yangu, alilalamika vile Kimweli huku akiwa anatoa simu yake sikoni na kutazama. Akaona alama ya betri ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni nyekundu. Hapo ilipo siku na umeme jamani. Basi chaji alafu tanipigia baadaye wakati wa kulala ili kusudi tupandishane nyingi kidogo. Halafu ukirudi asubuhi hapa ukute pameloa kama chungu cha mlenda, alizungumza vile Margaret aliyemalizia kwa kucheka na kukata simu ile. Alimwacha mwenzake akiwa na tabasamu tu peke yake huku akiwa anaitazama simu yake kwa sekunde kadhaa. Margaret bwana, yani kila siku tu nadhani ya kwamba ndo tunatongozana leo jamani, alijiwazia vile Kimweli huku akiwa anarudi pale ambapo alikuwa amewaacha wenzake. Lakini safari ya kwenda kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, alienda moja kwa moja kwa mkuu wao wa ulinzi ambaye naye alikuwa na cheo kama cha kwake, yani constable vile vile. Afande samani, ninaenda kuweka simu chaji kidogo, alizungumza vile Kimweli mara baada ya kumfikia yule mkubwa wake. Hakuna shida kabisa bwana Kimweli, wewe nenda tu kaweke si humo humo tu kwa hao jamaa, alizungumza vile yule mkubwa wao. Ndio, ni kwa hao hao, nadhani chaji ya smartphone watakuwa nayo tu, alizungumza vile Kimweli huku akiwa anatoa silaha yake ambayo alikuwa ameipachika begani kwa kutumia mkanda wake string rifle, na kisha akamkabidhi mmoja kati ya wenzake watatu, na kisha yeye alianza kutembea kuelekea kule kwenye jengo la redio. Ilikuwa ni kawaida yao kabisa kuacha silaha nje wanapoingia kwenye jengo ama wanapokuwa lindo kwenye mabenki ama wanapoingia kwenye maduka ya kubadilisha pesa hivi pamoja na ofisi kama hizo. Saa mbili kasoro akiwa chumbani kwake Inspector Elvis pamoja na msichana Tensia aliyekuwa amekaa kwenye kitanda tu huku akiwa amekumbatia fimbo yake ya kutembelea kwa mikono yake yote miwili ambayo alikuwa ameegemezea kwenye kidevu chake, huku macho alikuwa amekaza mbele. Inspector Elvis alikuwa amesimama tu mbele ya meza yake ndogo. Alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa ametoka kuoga, maana alikuwa uchi wa mnyama kama alivyokuwa amezaliwa. Alikuwa anajipaka mafuta katika mwili wake. Tensia, wewe ni dini gani? Aliuliza pale Elvis ambaye alikuwa anamalizia kupaka mafuta na kuelekea kwenye mlango wa kabati, na kududu lake lilikuwa wazi kabisa. Mimi ni Mkristo. Wewe je? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anacheka mwenyewe. Mimi ni Mkristo pia, tena ni Mkatoliki kabisa, alijibu vile Elvis huku akiwa anachukua nguo yake ya ndani, yani boxer. Akamsikia Tensia akiwa anaendelea tu kucheka. Elvis aligeuka na kisha kumtazama Tensia. Unacheka nini sasa? Ama unadhani na kudanganya? Aliuliza pale Elvis akiwa anageuka kabisa kwa Tensia na boxer yake mkononi. Unapata muda kweli wa kwenda hata kanisani kusali? Ama ni Mkristo wa jina tu? Aliuliza pale Tensia ambaye kama ungefanikiwa kumtazama ungezania kwamba alikuwa anatazama mbele tu alikogandisha macho yake, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anatazama dudu la Elvis. Maana kwake lilikuwa ni jambo geni kabisa kwa mwanaume kukaa vile mbele yake. Kwa nini nisiende jamani tena leo hii? Ndo nilikuwa huko kwenye sala ya Malkia wa Bwana saa 10 hivi jioni, alizungumza pale Elvis, na hapo akakumbuka kwamba bado hakuwa amewasha simu yake. Alitazama nguo ambayo alikuwa amevaa wakati ule alipokuwa ameenda Matogoro. Alifuata akiwa na boxer tu mkononi. Mbona hukuniambia kama unaenda kanisani jamani, si tungeenda wote? Alizungumza vile Tensia ambaye wakati mwingine alikuwa anajaribu kukwepesha macho asitazame ile dudu ya Elvis, lakini akajikuta akiwa anapeleka tu macho kule kule na kuitazama dudu ile, na kisha alikuwa anajiwazia tu kama dudu hiyo itaweza kupita kwenye kitumbua chake ama la. Usijali basi, kesho tutaenda saa 10 hivi, alijibu vile Elvis huku akiwa anapekua suruali yake na kutoa simu na kisha akaiwasha. Sasa ulienda hivyo hivyo huku ukiwa umevimba usoni? Aliuliza vile Tensia akiwa anamaliza na kicheko cha haja. Elvis akajua kabisa kwamba alikuwa anacheka kwa sababu ya nundu, lakini ukweli ni kwamba Tensia hakuwa anacheka kwa sababu ya nundu ya Elvis. Alikuwa anacheka kwa sababu ya Elvis kujiachia vile, akijua kwamba yeye alikuwa ni kipofu na kumbe alikuwa anaona kila kitu. Wanadhani nimevimba basi, yani kuna kialama kidogo tu. Jamaa alinigusa kidogo tu wakati anakwepa ngumi yake, alizungumza vile Elvis huku akiwa anavaa nguo yake ya ndani, yani boxer. Na wakati ule ule akasikia mlio wa SMS inaingia kwenye simu yake ikifuatiwa na nyingine tena. Huyo jamaa yukoje jamani mpaka akuguse tu mpaka alama itokee? Aliuliza vile Tensia kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao ndani yake. We, ni kipande cha mtu alafu ni mrefu mnene ana nguvu kweli kweli, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaigiza sauti fulani iliyoonyesha msisitizo kweli kweli, na kwa alikuwa anafungua SMS ambayo ilikuwa imeingia kwenye simu yake. Kwani wewe upoje upoje? Maana mimi nakujua kwa sauti tu.
Nguvu pamoja na harufu yako ndo navijua pia, aliuliza pale Tensia ambaye alikuwa anasubiri Elvis amalize kuvaa na ikusudi avae halafu atoke kuelekea matembezi. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Sema mademu wananitamani sana kwa sababu ni handsome. Sema mademu naona wananitamani sana kwa sababu ni handsome. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anasoma SMS moja baada ya nyingine kati ya tatu ambazo zilikuwa zimeingia kwenye simu yake. Ujumbe wa kwanza na wa pili ilikuwa ni taarifa ya kwamba alikuwa amepigiwa simu na Inspector Doris lakini hakuwa hewani. Na ujumbe wa tatu ulikuwa ni wa kutoka kwa huyo huyo Inspector Doris ambaye alikuwa ameandika message. Ukiwasha simu tumpigie RCO. Anasema kwamba saa 2 muonane sijui ni wapi. Ndivyo ulivyokuwa unaosomeka ujumbe ule. Ghafla Elvis alionekana kubadilika sura, hali ambayo Tensia aliweza kuiona vizuri, lakini hakuonyesha dalili ya kutilia mashaka kwa sababu yeye pale alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni kipofu na haoni chochote kile. Kuna dhani kwamba hata ukinidanganya mimi sitojua. Nikikushika tu nitajua kama wa kawaida ama sio wa kawaida. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anacheka cheka hivi, lakini Elvis alikuwa anaonekana kashahama kutoka kwenye maongezi ya Tensia. Huyo mzee anataka nini tena huyo? Alikuwa anawaza pale Elvis huku akiwa anaanza kubofya simu yake na kupiga simu kwa RCO Kachinga. George akiwa na vijana wake wanne, yani Bando na wenzake watatu, nyumbani kwake Makinginda, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Bando, mimi sihitaji kabisa kosa la aina yoyote ile. Nendeni redio ya taifa mkachukue silaha 4 kwa polisi wanaolinda pale. Hakikisheni wote wanauawa, kwa sababu wakibakia haitakuwa na siri itagundulika, ambayo hii sasa ndio itaharibu mambo yetu mingi sana. Msiogope kuhusu silaha zao, maana risasi zote ambazo wamepewa ni feki, alizungumza vile George. Mimi nitakuwepo mtini pabo pale na akina Ngaga, kama kuna lolote basi mnipigie simu mara moja tu, aliendelea kueleza vile George. Lakini kumbukeni kwamba muda wa kazini ni kuanzia saa 4 usiku. Mapema inaweza kuwa ni hatari zaidi kwetu, maana wanaweza kupata msaada wa haraka sana halafu ikawa ni ngumu kwetu, alizungumza pale George kabla hawajatoka nje na kuingia kwenye magari yao. Wakati George alikuwa anaingia kwenye Mercedes Benz, wakina Bando walikuwa wanaingia kwenye Toyota Voxy, na wote waliongozana mpaka walipoingia barabara kuu, na mbeleni waligawana, wakati akina George wakiwa wanaelekea mjini, wao wakina Bando walikuwa wanaelekea kulia kwao kuelekea nje kabisa ya mji. Saa 2:30 ndio muda ambao RCO Kachinga aliingia pale Amazon Pub, na ndio sehemu ambayo alikuwa ameahidiana kwamba watakutana na Elvis. Alishuka kutoka kwenye gari yake Toyota Safu akiwa amevalia kofia ya mduara, na kisha alielekea kwenye sehemu ambayo alionekana watu wametulia tu kwenye viti vyao wakizunguka meza ambazo hizi zilikuwa zimetawaliwa na vinywaji vya aina mbalimbali. Kachinga alitembea taratibu akipita pembezoni mwa meza za watu mpaka alipoivuka meza ambayo alikuwa amekaa Defender bila hata kuzungumza naye. Aliweka kitita cha pesa juu ya meza ile ambayo ilikuwa na chupa tatu, mbili zikiwa tupu na moja ilikuwa na pombe nusu. Na kisha alikatiza kimya kimya kama vile ambavyo alikuwa amekuja. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana ambacho hiki hakikuonekana kabisa mbele ya mtu yoyote yule mle ndani. Kachinga aliyekuwa amevalia kofia yake ya pamba na kuishusha mpaka usawa wa macho, alienda moja kwa moja mpaka kwenye meza iliyokuwa na viti vinne ambayo hii haikuwa na mtu yoyote ule. Alikaa na wakati ule ule akaja mhudumu wa kike kumsikiliza. Shikamoo mzee, samahani na kuhudumia nini tafadhali? Alisalimia vile na kisha kuzungumza vile yule mhudumu. Hapo Kachinga alimtazama yule mhudumu na kisha kujikuta akiwa anatabasamu. Mbona una haraka kiasi hicho mtoto mzuri? Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anamtazama yule mhudumu ambaye kimuonekano wake alikuwa ni mdogo sana kiumri, lakini umbo la mwili wake ndio lililokuwa linamfanya Kachinga ajitabasamulishe vile. Na kwa mhudumu alikuwa anashindwa ajibu kitu gani na kubaki anatabasamu tu kimtego mtego, maana alikuwa amejua kabisa kwamba yale macho ya mzee Kachinga yalikuwa yanaelekea wapi. Okay, kwanza naomba niletee chupa ya John Mtembezi, alizungumza vile Kachinga akiwa anaagiza pombe kali ya Johnny Walker. Leo na kazi ya kufanya nini? Maana hiyo pombe naifahamu kazi yake. Mpenzi wangu anaipenda sana, kama siku hiyo anataka bumunda. Alitania vile yule msichana na kisha kugeuka na kisha kaanza kutembea. Kachinga alimsindikiza tu kwa macho akiwa anatazama jinsi msichana huyo mfupi alivyokuwa amefungasha makalio ambayo kila ambapo alikuwa anapiga hatua yalikuwa anatikisika. Na ni wazi kabisa kwamba msichana huyu hakuwa amevaa hata nguo ya ndani ambayo ingemsaidia kuyakamatia yale makalio yasitingishika kwa kiasi kile. Na mara baada ya kupiga hatua kadhaa, yule dada aligeuka na kumtazama tena RCO Kachinga, ambapo macho yao yalikutana, wote wakajikuta wakiwa wanacheka tu. Unauliza kazi? Kazi yenyewe ndo wewe sasa, alizungumza vile Kachinga akiwa anaendelea tu kumtazama yule mhudumu.
Wakati akiwa anasubiri kuletewa kinywaji chake, Bwana Kachinga akapiga simu kwa Elvis kuuliza alikuwa wapi. Ndio ninaingia hapa Amazon Pub afande. Sijui utakuwa umekaa upande gani? Alisikika vile Elvis akiwa anauliza vile. Hapo ndipo Kachinga alipotazama upande wa maegesho ambako ndio kulikuwa na njia ya kuingilia. Akaliona gari dogo la kukodi likisimama na akashuka Elvis akiwa anafuatwa na Tensi ambaye huyu RC alimuona na kugundua kwamba alikuwa ni yule demu wake kipofu ambaye alimshika mkono na kisha kumsaidia kubeba fimbo yake, na huko Tensia mwenyewe alikuwa amebeba mkoba wake kwa pani tu. Sasa naye na hiki kidemu chake kikipofu ikanaenda nacho kila mahali yani. Alijiwazia vile Kachinga akiwa anawatazama wawili hao waliokuwa wanapita sehemu zile ambazo alikuwa amepita yeye wakati anaingia katika sehemu ile. Akawaona wakiwa wanatembea taratibu. Elvis alikuwa ameushika mkono wa Tensia na mkono wa kulia alikuwa ameshikilia fimbo yake ile ambayo ilikuwa sio fimbo maalum kwa ajili ya vipofu. Wasije ukamwona defender sasa hapa, maana Elvis ana machale kweli kweli, asije kustukia mchezo. Alianza vile Kachinga, na wakati ule mhudumu alikuwa anaingia pale na chupa moja kubwa ya pombe kali pamoja na glasi moja. Aliweka mezani na kisha kumfungulia, kisha kaimimina kidogo. Karibu sana mzee, uanze dozi. Leo mama yangu ajiandae vizuri huko nyumbani. Alizungumza pale yule mhudumu huku akiwa anamtania vile Kachinga. Hakuna cha mama yako wala nani. Hebu nenda kwanza, kuna watu wanataka kuzungumza nao hapa. Alafu akiondoka uje hapa. Lakini nenda kabisa kwa meneja wako, mwambie kwamba namhitaji kusudi nikuombe ruhusa kabisa. Alizungumza vile Kachinga akiwa anamsisitiza yule mhudumu kwamba kakae sehemu na kuagiza kinywaji kabisa. Yule mhudumu aliondoka akiwa anapishana na kina Elvis ambao hawa walikuwa ndo wanafika pale kwenye meza ya RC Kachinga. Walikuwa wanaonyesha kwamba alikuwa ameshamuona mzee huyu kutokea mbali ambapo alikuwa ameingia. Pole sana mzee, naona nimechelewa sana kufika. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaweka vizuri kiti na kisha kukalia Tensia, ambapo kama ungemuona ungejua kwamba alikuwa ni mtu na mpenzi wake. Wala usijali kabisa Elvis. Unadhani mimi nimekuja mapema? Basi nimeingia sasa hivi tu hapa. Alizungumza vile Kachinga, na wakati ule ule akaonekana mhudumu mwingine alikuwa anakuja kuwahudumia pale. Hapana, hebu subiri kidogo, nitakuita. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anakata huduma ya mhudumu yule. Kwa nini Elvis? Ina maana kwamba mtakaa hapa bila kunywa chochote kile? Aliuliza vile bwana Kachinga kwa sauti ya mshangao, na huku alikuwa anamtazama Tensia ambaye huyu alikuwa anakenua tu meno kwa tabasamu na kuruhusu dimpozi zake zionekane vizuri, na kwa macho yake alikuwa ameyakazia mbele tu kama kawaida. Hapa na fande ni kwamba mara baada ya maongezi nitasogea pembeni kidogo, maana nina maongezi fulani hivi na Tensia hapa. Alizungumza vile Elvis, na hapo Kachinga ni kama aliwaza kwa sekunde kadhaa hivi. Okay, sawa basi, itakuwa ni vizuri kama utamwonyesha shemeji meza ya kukaa na kisha ukamwagizia na kinywaji kuliko kuendelea kumgandisha hapa muda wote anakusubiri tu. Ama unasemaje shemeji? Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anamtazama Tensia aliyokuwa anacheka cheka tu, naye aliitikia tu kwa kichwa kukubali. Kwa hivyo Elvis alimwambia yule mhudumu ampeleke Tensia kwenye meza tupu iliyokuwa meza ya 4 kutoka pale ambapo alikuwepo wao, na kisha yeye alikaa na mzee Kachinga na kuanza maongezi. Ehe. Nipe ripoti sasa ya uchunguzi, maana wakubwa wananisumbua kweli kweli, kila mara wanahitaji ripoti tu ya uchunguzi. Alianza kuzungumza vile bwana Kachinga. Upande wa pili, George Chiza pamoja na Gaga walikuwa wamejichimbia tu mtini pabu wakiwa wamejibanza kwenye kona moja sehemu ya ndani kabisa ya baa ile. Walikuwa wamechafua meza kwa vinywaji vingi sana, kwa maongezi yakiwa yanaendelea tu. Jamani, hapa tusipokuwa makini tutaisha mmoja baada ya mwingine, alizungumza vile Chiza kwa sauti ya msisitizo kweli kweli. Hasa ile swala ambalo sisi tunalifanya ili, yani tunamtegemea RC Kachinga peke yake, swala ambalo mimi sikubaliani nalo kabisa. Alizungumza vile Ngaga akiwa anasimamia msimamo wa mawazo yake kutokea asubuhi. Ni kweli kabisa, unajua muuaji ana akili zake pia. Ni lazima atakuwa anakwepana na mpelelezi kila mara. Kwa vile mpelelezi anaweza kuchelewa kumpata muuaji mpaka sisi sote tuishe. Alizungumza vile Chiza huku akiwa anaendelea tu kupata vinywaji ambavyo hivi. Lakini mnajua kwamba Kachinga naye anafahamu kwamba naye pia ni mmoja kati ya watu wanaotakiwa kuuawa. Aliuliza vile George ambaye muda wote alikuwa kimya tu anawasikiliza. Sawa, lakini ndio hivyo, tunazidi kufa na yeye peke yake ndo hawezi kufanya lolote. Ndio maana tumetafuta sasa silaha kwa ajili ya kujilinda si wenyewe, na baada ya hapo pia tunaweza kutumia silaha hizo hizo kwa ajili ya kumpata huyo mpuuzi ambaye anatuwinda sisi. Alizungumza vile George. Yaani kama ni silaha sisi tunazo bastora kutoka zamani tu, na Tasefu ameuliwa na bastora yake mwenyewe. Kibaya zaidi ni kwamba kila tunapochelewa ndio tunazidi kufa tu, na mwisho wa siku hata inspekta atagundua siri zetu nyingi tu na kutuletea matatizo. Alizungumza vile Chiza na kisha kilipita kimya kirefu mara baada ya pale.
Baada ya dakika nzima kupita kimya, George alizungumza. Sikilizeni basi, hiyo ni issue ndogo tu hiyo. Tunasubiri inspekta mjue muuaji ni nani na kujua Neema yuko wapi. Halafu sisi tutamuua yeye na muuaji mwenyewe. Alizungumza yule George ambaye kuua kwake ilikuwa ni kama kamchezo fulani kadogo tu. Hilo ni wazo zuri sana, lakini tutawezaje kumjua kabla hajatuua sisi? Ngaga alionyesha mashaka yake wazi wazi kabisa. Mpaka sasa Kachinga anasema kwamba inspekta anaendelea vizuri na upelelezi wake. Alizungumza vile George. Lakini George, kiukweli mimi naona kabisa kama vile jamaa anatupeleleza tu sisi. Si unaona leo alienda kumtafuta Justin kabla hajauawa. Alizungumza vile Chiza na Ngaga aliunga mkono hoja hiyo. Ni kweli kabisa hiyo. Si unaona hata leo alienda kule kwa mwalimu Hinju kule. Unadhani angemkuta angemweleza kitu gani? Na sisi si angetutaja tu yule mwalimu. Hapo George alikubaliana na wenzake kwa kichwa. Sasa panabidi sasa tuelewe kwamba muda wowote tunaijiwa na inspekta kuhojiwa kuhusu tunachokifanya na kuhusu tunachokifahamu juu ya Sefu. Kwa hivyo sisi wote inabidi sasa tuandae majibu ambayo atatulinda na kutuweka mbali na inspekta huyu. Kingine pia, yale maelezo binafsi juu ya utovu wa nidhamu ambayo tulikuwa tunaandika shuleni yale inabidi tuyachome moto. Alizungumza vile George huku akiwa anasisitiza kwamba kazi ile ifanyike usiku ule ule. Hapo umezungumza pointi sana huyu. Sasa tuwasubiri kina Bando warudi na kisha waende kule shuleni wakachome moto kabisa. Alizungumza vile Ngaga bado. Alizungumza vile Ngaga. Lakini bado sijamaliza hapo. Alafu lazima mwalimu mkuu sasa hivi kule naye auawe kabisa, kwa sababu huyo ndio anayeonekana kwamba anatoa taarifa zetu kwa inspekta. Alizungumza vile George na wenzake wakampongeza tena kwa kutoa wazo zuri. Ndani ya wodi nambari 2 ya daraja la kwanza, Bwana Abdalla alifumbua macho yake na kujikuta yuko ndani ya wodi ile ambayo alishangaa sana alikuwa amefikaje pale, maana mara ya mwisho alikuwa anahisi kwamba ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha yake. Akatazama kushoto na kulia, hakuona mtu zaidi ya kuona tu mirija ya drip ambayo hii ilikuwa imetundikwa tu katika sehemu mbalimbali katika hospitali ile. Hakujua kabisa alikuwa ameletwa na nani mahali pale na ni saa ngapi alikuwa ameletwa, na hakujua kabisa kama zilikuwa zimesha katika siku mbili yeye yuko pale. Njaa kali ilikuwa inalishambulia sana tumbo lake Bwana Abdalla. Hapo alianza kuvuta kumbukumbu, akakumbuka jinsi alivyoingia chumbani na msichana yule aliyevaa kikahaba. Alikuwa ametokea pale nje ambako alikuwa anamsubiri yule kijana alikuwa amepanga naye wakutane pale nje. Au yule kijana alikuwa anataka kuniibia nini? Alianza pale Abdalla huku akiwa anazidi kuvuta kumbukumbu zaidi alivyokuwa amepewa kitumbua na yule mwanamke. Alikitafuna kweli kweli kile kitumbua na kisha kuingia bafuni kuoga. Alikumbuka alivyopuliziwa dawa na kupoteza nguvu kabisa na kisha kuanguka chini, na baadaye akapigwa na chupa ya pombe mara baada ya kujaribu kukimbilia nje. Sasa nani atakuwa aliniokoa? Watakuwa ni rafiki zake na Sefu nini akina Chiza pamoja na Justin. Aliwaza pale Abdalla ambaye hakujua kabisa gari yake lilikuwa wapi na lilikuwa na hali gani. Nahitaji kuondoka hapa Songea haraka sana hapa. Fikira hivyo anaweza kunisaka waniue kabisa na mimi. Aliwaza pale Abdalla huku akiwa ananyofua drip lake mkononi mwake, lakini ile tu anamaliza kuchomoa drip, mara mlango wa chumba kile ambacho alikuwa amelazwa ulifunguliwa. Aliingia muuguzi wa kike ambaye huyu alikuwa amevalia gauni jeupe. Na hatimaye umeamka, alizungumza pale muuguzi kwa sauti iliyokuwa imetawaliwa na tabasamu kweli kweli. Dada, naomba nisaidie kutoka hapa mara moja, alizungumza pale Abdalla huku akiwa anajiinua kutoka pale kitandani. Kwa nini unafanya haraka kiasi hivyo kakaangu? Ngoja kwanza namuite dokta wako akupime kwanza ajue kama umekaa sawa au la, alizungumza pale nesi na kisha kuitoa simu yake. Hivi ni nani ambaye amenileta hapa? Na hapa ni wapi kwani? Aliuliza pale Abdalla ambaye aliisha kukaa kwenye kitanda tu. Kwa kweli mimi mwenyewe ndio nimekuona leo tu, kwa hivyo sijui lolote lile, lakini ngoja tu utafahamu kila kitu sawa, alizungumza pale yule nesi ambaye alikuwa ameshapiga simu tayari na sasa alikuwa ameiweka sikioni akiwa anasubiri tu simu ile ipokelewe. Abdalla ambaye sasa alikuwa amekaa kitandani bila shati huku njaa tumboni mwake ikimuuma kweli kweli, akamtazama yule dada akamuona akiwa anaweza kuzungumza na simu, na kwa yeye alikuwa anasikiliza tu upande wa pili wa simu ile. Habari za jioni dokta. Ndio dokta, naona mgonjwa wetu anaendelea vizuri kabisa. Ndio ameshaamka tayari. Sawa dokta, sawa. Sawa. Alimaliza kuzungumza vile yule nesi na kukata simu ile kisha alimgeukia Abdalla. Bila shaka utakuwa unajisikia njaa kali sana kakangwe, alizungumza vile yule nesi kwa sauti iliyokuwa imetawaliwa na tabasamu pana sana. Njaa nitahangaika nayo tu baadaye. Mimi nahitaji kuondoka hapa haraka sana. Nikaangalia vitu vyangu kama vipo kwenye usalama na kisha niondoke.
Alizungumza vile kwa pupa sana Abdalla. Sidhani kama vitu vyako vitakuwa ni muhimu sana kuliko afya yako kakaangu. Alizungumza vile yule nesi kwa sauti iliyojaa unyenyekevu na upole kweli kweli. Lakini dadangu, gari niliacha nje ya hoteli na kulikuwa na pesa zangu nyingi sana, vitambulisho, simu zilikuwa hotelini. Unadhani nitaishije sasa mimi? Alizungumza vile Abdalla kwa sauti ya kinyonge akionyesha kwamba kukaa kwake pale alikuwa anapoteza mambo mengi sana. Lakini kakaangu, ni vyema hata ungesubiri kidogo, nadhani waliokuleta hapo watakueleza kila kitu ambacho kimetokea. Maneno hayo yalimtuliza kidogo Abdalla ambaye pia alianza kujiuliza ni kwa nini alifanywa vile na ule mwanamke. Ni jambazi ama atakuwa alitumwa tu? Na kama alitumwa atakuwa alitumwa na nani sasa? Alikuwa anajiuliza pale maswali ya Abdalla akiwa peke yake tu mle ndani ya chumba nambari 2 cha daraja la kwanza cha hospitali ya mkoa. Lisali moja lilikuwa limepita kutoka ongea na mpenzi wake Kimweri. Margaret alijikuta katika upweke mkubwa sana. Bina bado tu atakuwa hajamaliza kuchaji hiyo simu jamani. Alikuwa anawaza vile Margaret ambaye asingeweza kabisa hata kwenda kupoteza muda kwa Tensia. Maana licha kwamba alikuwa amewacha wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya chakula cha jioni, lakini pia mida kama hii lazima Inspector Elvis angekuwa amesharudi nyumbani. Kwa hivyo asingeweza kabisa kwenda kuchangamana nao Tensia pamoja na Elvis, kwa sababu nao pia walikuwa wanahitaji muda wa kukaa pamoja. Hebu ngoja kwanza nijaribu kumpigia tena, alizungumza vile Margaret aliyokuwa amejilaza tu kwenye kochi huku akiwa anabofya simu yake na kupiga kwa Kimweri. Simu iliita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa. Aliweka mezani na kisha kuendelea tu kujilaza kwenye kochi. Hapo alianza kuvuta kumbukumbu ya mambo mbalimbali, ikiwa ni maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua mara baada ya kuona kwamba hakuwa na la kufanya. Da Mage, mbona kama kuna mtu ameongezeka hivi? Mage alikumbuka maneno hayo ya Tensia. Yana na uwezo kabisa wa kutambua kwamba kama Elvis amekuja alafu ndo aseme kwamba sio mpenzi wake. Alikuwa anajiuliza vile tu Margaret. Nasikia harufu ya inspekta wangu aliyepigwa ngumi ya usoni. Mage alipokumbuka hilo tukio akajikuta akiwa anacheka tu peke yake. Yule atakuwa ni mpenzi wake tu kwa jinsi wanavyotania na vile. Mbona Kimweri hakumtambua kama alikuwa na mimi wakati ule akiwa na mshangaa? Iweje amtambue tu Elvis aliyekuja kimya kimya? Alikuwa anajiuliza vile Mage huku akiwa anainuka na kuelekea kwenye TV na kisha kuiwasha, na kisha akarudi kwenye kochi na kujilaza tena. Safari alikuwa na remote mkononi, akabadilisha chaneli kadhaa mpaka alipoipata TV ya taifa iliyokuwa inaendelea tu na taarifa ya habari, wakizungumzia kuhusu tukio la mauaji ya mfanyabiashara kijana lililotokea mapema leo mjini Songea. Polisi wamesema kwamba bado hawajamkamata hata mtu mmoja kuhusika na tukio hilo, lakini uchunguzi bado unaendelea. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya taarifa ya habari ambayo TV ile ya taifa ilikuwa inaitangaza. Mage alikuwa anaendelea kutazama tu. Jamani, mauaji yamezidi sasa. Pia hatupumui kila siku mauaji, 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 mauaji tu. Halafu ni hao hao tu matajiri. Sijui watu wamezulumiana. Alikuwa anawaza vile Margaret kama watu wengine walivyokuwa wanawaza juu ya vifo vile ambavyo vilikuwa vinazidi kuendelea. Margaret akiwa anaendelea tu kutazama TV ile, alijaribu tena kukumbuka kumpigia mpenzi wake Kimweri. Ilikuwa ni kawaida yao kabisa kuwasiliana nyakati zile za usiku wanapokuwa mbali mbali kama hivi. Pale Amazon Pub ndio kwanza Elvis alikuwa anamaliza kusimulia mikasa iliyomkuta kutwa nzima ya siku ile, na huko alikuwa ameficha kuhusu kwenda kanisani, maana alikuwa ameshaanza kuondokewa na imani kabisa na huyo afande wake RCO Kachinga. Mara baada ya kutoka pale Seed Farm nikaenda kuuliza chuo cha walimu, maana nasikia kuna mwalimu anafundisha pale, huyo angeweza kujua mwalimu Hinju yuko wapi na pengine angenipatia nambari zake za simu kabisa. Lakini ukweli ni kwamba naye hakuwepo na inasemekana kwamba alienda semina huko Mzumbe, Morogoro. Alimaliza vile kuzungumza Elvis. Ikawaje sasa uende mchana kule Seed Farm wakati uliniambia kwamba utaenda jioni? Aliuliza vile RCO Kachinga aliyekuwa anaendelea tu kunywa pombe yake taratibu. Unajua afande, nilifanya hivyo kwa sababu kuna jambo nilikuwa nimelikumbuka. Yaani kama nilipotoka shule ya Ruvuma tu kuja ofisini mara baada ya kumsaka Justin, tena kwa muda mfupi tu akauawa, ingekuwaje kwa huyu mwalimu Hinju? Na nadhani hata wewe umeweza kuona kilichotokea. Ni kweli kabisa alikuwa anaenda kuuawa muda ule ule ambao mimi nilikuwepo kule, alijibu vile Elvis. Lakini ulipaswa kuniambia kwamba unaenda. Unajua unapokuwa katika kazi ni lazima utoe taarifa kwa mkubwa wako wa kazi ili tuandae watu wa kukusaidia itakapokuwa inahitajika, alizungumza vile Kachinga, na ni kama alikuwa anajua Elvis alikuwa anawaza kitu gani vile. Tunaona mfano leo anamwambia Doris atafute askari 10, anasema kwamba wamekosekana. Kwa hivyo ungetoa taarifa mapema kwamba unaenda Seed Farm kwa ajili ya tukio fulani, Sisi tungeandaa askari kwa ajili ya kupatia msaada pale ambapo utakuwa unahitaji msaada, alizungumza vile Kachinga. Na wakati ule meneja wa baa ile alikuja mbele ya meza yao na kisha kusimama, na alikuwa anamtazama tu mzee Kachinga. Shikamoo mzee, kumbe wewe ndio uliokuwa unaniita, alizungumza vile yule kijana ambaye ni wazi alikuwa anamfahamu vizuri mzee Kachinga, ambaye aliinua uso wake na kisha kumtazama. Oh meneja, vipi dogo? Naona kuna kitu kipya hapa leo eh? Alizungumza vile Kachinga bila kujiumauma, pengine kwa uwepo wa Elvis mahali pale. Ungesema kwamba angeweza kuona aibu labda. Viko vingi sana mzee, hata ule uliomtuma kwangu pia na mgeni vile vile, alizungumza vile meneja. Na kumbe kuna wengine, basi leo yule nilimtuma kwako mwambie abadilishe nguo aje, maana namaliza maongezi hapa sasa hivi, alizungumza vile Kachinga kusema kwamba alikuwa anazungumzia jambo zuri la kibiashara ama la kikazi hivi, na kumbe alikuwa anazungumzia tu kuhusu swala la kumpatia dudu mhudumu wa baa ile siku ile. Na hiyo braza naye vipi, hahitaji naye? Aliuliza vile meneja akiwa anamtazama Elvis na kufanya Kachinga acheke kidogo. Leo niko na shemeji yako yule, nitakuja siku nyingine, alizungumza vile Elvis, na Arasio Kachinga kadakia pale pale. Anazingua huyo bwana, anatoa changa nyumbani, unadhani ataisaliti ndoa yake? Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anacheka sana pamoja na yule kijana meneja ambaye hakukaa sana mahali pale. Aliondoka zake tu. Dakika mbili baadaye Kachinga alifunga kikao kile na Elvis. Hebu kumbuka Elvis, ukiwa na jambo lolote jipya naomba nijulishe mimi. Ukigundua kitu ama kama kuna kazi unaenda kuifanya basi naomba nijulishe kwanza mimi, alizungumza vile Kachinga wakati akiwa anaagana na Elvis ambaye huyu alisema ataendelea kuwepo pale pale na mpenzi wake Tensia wakiwa wanaendelea kupata chakula tu. Niambie Tensia, ulidhani kwamba nitakuwa nimekutoroka nini? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anakaa kwenye kiti. Unaanzaje kuniacha mrembo kama mimi jamani? Sema tu umenikalisha na njaa sana, alizungumza vile Tensia kama vile alikuwa anatania hivi, na wakati ule ule akasogea mhudumu nao akamwagiza vyakula pamoja na vinywaji. Naanzaje kukushindisha mrembo wangu njaa eh? Alizungumza vile Elvis, na wakati ule ule akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni na kisha kuitazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba simu ilikuwa inatoka kwa Dokta na Nguo. Dokta na Nguo huyo. Sio kuna kitu gani tena? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anatazama kule ambako alikuwa amekaa afande wake Kachinga. Akamwona akiwa ametulia tu akimtazama mwanamke mmoja aliyekuwa ameenda pale kwenye meza yake na kisha akamkaribisha. Ndio nani huyo Dokta na Nguo? Aliuliza vile Tensia huku bado simu ile ilikuwa inaendelea kuita tu. Sidhani kama utakuwa unamjua, alijibu vile Elvis huku akiwa anapokea simu ile, na wakati ule wakamwona mhudumu alikuwa analeta vinywaji vile ambavyo alikuwa ameagiza. Ndio dokta, vipi kuna jipya? Aliuliza vile Elvis mara baada ya kupokea simu ile. Alitulia kidogo kusikiliza upande wa pili ulivyokuwa unazungumza, ambapo Tensia hakuweza kusikia zaidi, akamsikia Elvis akiwa anasema tu, okay sawa basi nakuja kuhakikisha huyo nesi hatoi habari yoyote kuhusu huyo jamaa, alizungumza vile Elvis na kisha alikata simu na kutulia kidogo. Alikuwa anacheka tu akili yake kwamba atatokaje pale bila mzee Kachinga kushtukia mchezo. Je, ni kitu gani kinaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo ambayo hii itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda.